Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki ambao kwa namna moja au nyingine hawajapendezeshwa na kitu cha KAJALA Masanja kuweza kuonekana kwa sasa hivi. Bwana amerudi rasmi kwa Harmonize, na hapo hivi ni baada ya Harmonize kuwa ameweza kuposti posti yake ambapo anatangaza show zake. Atakuwa na show Kongo, atakuwa na show Mtwara, atakuwa na Europe tour, lakini vile vile atakuwa na tarehe 25 atakuwa Dar es Salaam ambapo atakuwa na family party, na akasema kwamba for more bookings unaweza ukamcheki. Anasema my woman my big boss KAJALA Frida. Unaona bwana kwamba ukitaka kumbuka Harmonize basi wa kwanza kabisa ambaye unaweza ukabonga naye ni KAJALA Masanja, lakini vile vile ukabonga na Mjerumani, ukabonga pia na Jembe ni Jembe, ukabonga na Chopa. Unaona hawa ndio mameneja wa Harmonize kwa sasa hivi. KAJALA Masanja ni miongoni mwa mameneja ambao watakuwa wana manage Harmonize, na hii hapa hivi aliweza kumpromise toka kipindi ambapo anamlilia na kumsaka aweze kurudiana naye. Unaona bwana. Sasa KAJALA Masanja baada ya kuona ile posti kwa Harmonize, KAJALA akaenda kulike pale. Maana yake ameiona na amependa, na yeye ni kweli ni meneja wake. So ndio maana hata watu wanasema kutokana na hiyo kitu basi inawezekana 100% KAJALA Frida akawa na Harmonize kule mbuga za wanyama, wanakula burudani. Sasa huyu hapa akaja akasema, yani huyu mwanamke sijawahi kuona mwanamke anachagua aibu na kudhalilika kisa tamaa za maisha. KAJALA Frida, wewe ni mama ambaye huna haya. Sijui unamfundisha nini Paula. Yaani umeshindwa kabisa kuwa kama Mona Lisa. Yule mama anapambana kwa jasho lake na kumheshimisha binti yake, na yeye pia ni star. Kwa umri wako huu unakubali kutumika kwa tamaa za mwili na maisha mazuri. Yaani nahisi kabisa hata Bongo Movie wenzako wa zamani wanakudharau na kukucheka. Hasa Juma Lokole aliyekuwa mtu wako wa karibu na anayekupigania, ndio maana alikuchamba juzi kwenye kipindi chake. So sorry for Paula. Yaani wewe KAJALA Masanja ungelikuwa mstari wa mbele kumuongoza mwanao njia nzuri, ndo kwanza unamdhalilisha kisa tamaa zako. Sijui huyo mtoto unamfundisha nini, kazi tu kumtukanisha. Wanasemaga wazazi ndo watu pekee wanaoweza kumfundisha mtoto wake njia njema na maadili mema. Yaani wewe mwanamke umekuwa mstari wa mbele kumdhalilisha binti yako, imeniuma sana. Huyu akaja akasema hilo halina akili kabisa, yaani unajiumiza tu bure, unashindwa kujituma kufanya kazi. Hivi unadhani ataishia hivi? Anadhani ataishia kuwa naye maisha yake yote? Wewe subiri uone yatakayomkuta huko mbeleni. Mungu tu atuweke. So huyu hapa anahisi kwamba Harmonize pamoja na KAJALA hawatafika mbali. Kwa sababu kwamba kweli njaa ni mbaya sana yani. KAJALA Frida akili zake kwa kweli namuonea huruma sana. Paula kapata mama wa hivi ka, yani huyu mwanamke ni mjinga wa mwisho. Alisemaga Mange Kimambi, sijawahi ona mzazi wa hivi. Yani kurudi kwa mwanaume aliyemuonesha binti yako utupu wake kisa kutaka maisha mazuri. Lo, anasema yani mama huyu kazidiwa na wamama wa mtaani, wanapambana kutafuta kwa ajili ya watoto wao, wanauza hadi machungwa kwa ajili ya familia zao, lakini huyu mwanamke kakosa haya kubwa, jinga kabisa. Yakaja akasema tatizo ni njaa. Mwingine anasema kwamba Mange ameniblock sijaona, kumbe hajakaa kimya kwa hili. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndio alisemaga KAJALA ni kubwa jinga. Anasema siku hiyo tukahisi anamuonea, lakini kwenye hili kwa kweli nimeamini KAJALA ni mwanamke mpumbavu kabisa. Huyu akaja akasema yani kwa kweli kupata mama wa hivi hapana, ni mtihani. Anasema namuonea sana huruma Paula. Yani mama anauma kwamba yani mama anauma, mama ndo kiumbe pekee ambacho kinaweza kukuongoza bila kuchoka na kubeba aibu zako za dunia nzima. Inaweza kukupa inaweza kukutupa.
Inaweza kukutupa lakini sio mama. Okay, anasema kwamba dunia nzima inaweza kukutupa lakini sio mama. Yaani mama siku zote atakuwa upande wa mtoto hata iweje, lakini huyu Kajala Masanja kakosa haya, yaani kisa tamaa na kutaka kuzungumziwa. Nyie Juma Lokole juzi aliongea kwenye kipindi chao, yaani Juma Lokole ana mambo yake mengi, na mambo yake mengine ya kuudhi na umbea, lakini juzi kwenye kipindi aliongea kama mzazi, aliongea kwa uchungu. In short, nilimuelewa sana Juma Lokole, aliongea maneno mazito yenye ukweli na yana point, lakini Kajala Masanja yeye kakubali kumdhalilisha mtoto wake. Ndo chanzo cha kumtukanisha Paula, maana watu watamsema sana kuhusu hii issue ya mamake. Kuna sehemu niliona picha ya Paula walimsema sana kwamba ni mdangaji kama mamake, kumbe mtoto wa watu katulia zake. Anasema lakini mama mtu anakubali kumtukanisha jamani, ila mama anauma. Sijui kwa nini Kajala Masanja kafanya hivi, na bora hata HARMONIZE asingemuonesha utupu Paula, mbona poa tu kurudiana naye, lakini kitendo cha utupu ni kitendo kizito, na ndo maana hata Juma Lokole alikuwa na uhakika kwamba Kajala Masanja hawezi kurudi kwa kitendo cha kumuonesha utupu, ni kitendo kizito mno. Sasa sijui huyo Paula atafesi vipi huyo HARMONIZE, atamfesi vipi huyo HARMONIZE. Kuna wengine wanafata ushabiki lakini hawataki kuvaa uhalisia wa kitu hii. Kinauma sana, na siku yakimkuta hao hao wanaoshangilia ili penzi lake na HARMONIZE watakuja kumgeuka na kuanza kumtukana kwa matusi ya mwaka jana. Angekuwa anajielewa, angetulia zake, akawa ni mtu ambaye ni low key, na of course kumsamehe sio mbaya, lakini sio kumrudia. Akaja akasema yani wewe acha tu, kuna vitu vya kusamehe mtu akifanya hivyo kwa rafiki, dada au mtu wa karibu, sawa, kwa sababu dada mnaweza kuchangia mme, ila mama na kwa mtoto hivi vitu sio vya kusameheka kabisa. Okay, so hapa anasema kwamba kuna vitu vya kusamehe mtu akifanya hivyo kwa rafiki, dada au mtu wako wa karibu, lakini sio mama na mtoto. Aise, huyo mwingine akaja akasema mwanamke mpumbavu sana, yaani maskini. Hata siku hizi Paula anaona hana raha, naona hana raha kabisa. Huyo akaja akasema kwamba wacha kabisa, atakuja kujuta uzeeni. Haya maneno tunamwambia. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.